Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye huduma ya Spirit Gathering. Ni Apostle GC Angel, na moja ya somo ambalo leo tunaenda kujifunza ni kuhusiana na fungu la kumi. Je, Mkristo anastahili kutoa fungu la kumi? Kwa sababu kumekuwa na mvutano wa pande mbili. Either wanaosema fungu la kumi ni sheria, pili wengine wanasema fungu la kumi sio sheria. Kwa maana nyingine wanaosema fungu la kumi lipo kwenye Agano Jipya, wengine wanasema lipo kwenye Agano la Kale, na hakuna sehemu tumeamrishwa kwenye Agano Jipya chini ya neema tutoe fungu la kumi.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu tukaelewa hili na tukaliweka wazi, kwa sababu tuko kwenye huduma ya Spirit Gathering, na moja ya key point ni kuvunja mikate, we are breaking of bread.
Kweli. Ndio. Amen.
Na kitu ambacho lazima wajue kuwa tunapozungumzia fungu la kumi lazima tumwangalie muasisi wa fungu la kumi. Na lazima turudi kwa mtu wa kwanza alitoa.
Ni nani alianzisha?
Kule nani alianzisha? Kwa yule atatupa mwelekeo mzima na msingi wa pahali pa kuanzia.
Ndio.
Na mtu wa kwanza kutoa fungu la kumi ilikuwa ni Ibrahim. Ibrahim ndo mtu wa kwanza, baba wa imani.
Baba yetu wa imani.
Na not kwa ni baba wa imani, ni baba wa imani.
Ndio.
Kwa ana kofia inaitwa the father of faith. Na if he's a father of faith, na siku zote kumbuka tunaongeaga kwamba revelation yoyote, ufunuo wote unaojenga, kama hautakuwa kwenye, hautakurudisha mwanzo, kwa sababu mwanzo ndio msingi, yani chochote unachokiona kwenye Biblia mbele baada ya mwanzo, msingi wake uko hapa.
Kila kitu msingi wake uko mwanzo.
Hapa ndo kila kitu kiliwekwa, ndio maana inaitwa mwanzo. So reference yako ya chochote unachotaka kusema about spiritual, about God, about Christianity, about anything, lazima kirudi kwenye kitabu cha Mwanzo.
Lazima kirudi kitabu cha Mwanzo.
So ukifungua kitabu cha Mwanzo sura ya 14, lazima tumwangalie Ibrahim muasisi, mstari wa 18.
Ndio. Ndio.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu
Anasema Melkizedek mfalme wa Salem
akaleta mkate na divai,
akaleta mkate na divai. Kuna sababu kubwa ya kuleta mkate na divai, utakuja kuiona.
naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Sasa angalia hapa tunaye Melkizedek. Tunaanzia hapa. Hapa tunaye Melkizedek ambaye ni mfalme.
Ndio.
Remember, is a king.
Yeah.
Ni mfalme.
Ndio.
Isema Biblia Kizungu inasema, and Melchizedek the king of Salem is a king of Salem brought forth bread and wine. Cha kwanza hana njaa.
Ndio.
Ameleta mkate na divai na ni mfalme.
Na divai.
Hakuna sehemu mfalme ana njaa.
Hakuna.
Hakuna, hana njaa. Mungu hajawahi mwacha mfalme. Biblia hapa ikakuonyesha koma mbili kwamba there is a party inakuja ambayo inasema hivi, Biblia ya Kizungu inasema and he was a priest of the most high God.
Alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Alikuwa ni mfalme kwanza, lakini Biblia ikaweka angalizo, Biblia ya Kizungu ikaweka dot mbili kuweka kwamba hii face imeishia hapa ya ufalme.
Ndio. Ya ufalme.
Sasa tunaingia kwenye ukuhani. So the guy alikuwa na kofia ya ukuhani.
Kuhani.
Sawa, mstari unaendelea akasemaje?
Mstari wa 19, akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
Akambariki. Ndio. Aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Anasema he was the priest of the most high. He was, hakuwa yeye ndio high priest. Alikuwa yeye hakuwa kuhani mkuu, lakini alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye mkuu. Sawa, sawa.
Ndio.
Mstari wa 20.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Ndio. Ndio.
Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Sasa angalia, funny enough, angalia hapo man of God. Abraham Salem mfalme anasema abarikiwe Mungu aliowapa maadui, alikupa nyara zote, kwa sababu aliteka nyara zote.
Mfalme. Ndio.
Sawa? Baada ya kutoa hiyo statement tunamwona Abraham anatoa fungu la kumi vyote.
La vitu vyote. Ndio.
Abraham Salem mfalme hakuomba fungu la kumi.
Ndio.
Nayo I wonder, napata shaka. Mchungaji anayesema leteni, hakikisheni fungu la kumi mnaleta hapa, maana yake ana njaa. He's not a king. Kwa sababu mfalme alimbariki. Kumbuka mfalme ndo amekuja na mkate na divai, anambariki Ibrahim.
Na divai. Ndio.
Hakuomba aletewe hivyo atolewe fungu la kumi.
Hapo. Kweli. Hapana.
He's the king. Unajua ukianza kufundisha fungu la kumi ambao wanaita fungu la kumi kwa njaa, utaanza kuwafunga watu wako, kuanza kuingiza kwenye sheria kwamba lazima uwalete.
Lazima ije madhabahuni hapa.
Na ukianza kusema hiyo statement, maana yake tunajua wewe sio mfalme. Njaa ndo zinakusumbua sasa. Sawa?
Okay.
Tofauti. Anasema he was a king. Hakuwa na njaa.
Na yeye ndo akaleta mkate na divai.
Na yeye ndo alileta mkate na divai. Hakuwa na njaa. Hakuna sehemu alisema nipeni fungu lenu la kumi.
Hapana.
Sawa? Hakuwa na njaa.
Biblia haijasema.
Biblia haijasema. Pili, he was a priest. Alikuwa ni kuhani. Sasa let me tell you. Abraham akatoa fungu la kumi. Nani alimwambia Abraham atoe fungu la kumi? Hakuna.
Hakuna sehemu ambako imetamka hapa.
Hakuna. Ibrahim mwenyewe alitokea akasema natoa fungu la kumi.
Okay.
Sasa tunaanzia hapo kwamba anayetakiwa kupokea, tuanzie kwa mpokeaji. Mpokeaji wa fungu la kumi. Mpokeaji wa fungu la kumi anatakiwa awe kuhani.
Ndio.
Sawa?
Okay.
Anatakiwa awe kuhani. He must be a priest.
Kuhani.
Angalia. Ufunuo ikaja akasema kitu kimoja, akasema akawafanya kuwa wafalme na makuhani. Unaweza ukachukua fungu lako la kumi ukampa mfalme. It's okay, lakini haitazaa. Mwenye uwezo wa kupokea fungu la kumi ni nani?
Ni kuhani.
Ni kuhani. That means huyu mtu anayepokea lazima awe na kofia ya ukuhani.
Ukuhani.
Unaweza kuwa mchungaji leo na usiwe kuhani. We have a lot of jokers. Jokers.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hapo umechanganya kwanza. Kuhani ni nani?
Now, let's go. Lazima tuangalie who is a priest now. Who is a priest? Sawa? Fungua Waebrania 10:11. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 11.
Potea hapa hii. Waebrania
Sura ya 10 mstari wa 11.
mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Ndio. Okay. Anasema hivi mstari huo anasema kuhani husimama kila siku akifanya ibada, and every priest standeth. Kwa kazi kwanza ya kuhani ni kusimama kila siku kufanya ibada, is a servant. Lakini sio kufanya ibada mbele za watu.
Ndio.
No, no, no. Mbele za Yahweh, mbele za Mungu. Kuhani ni mtu ambaye anatoa huduma mbele za Mungu.
Za Mungu.
Through what? Through prayer. A kuhani, when you speak of a priest, tunapozungumzia kuhani lazima awe muombaji. Kuna mtu mmoja aliniuliza nawezaje kumtumikia Mungu? Nikamwambia, kumtumikia Mungu ni vipi? Akaniambia kumtumikia Mungu ni kusimama madhabahuni. Nikamwambia you are a joker. Na wewe unaita mzaa. Kumtumikia Mungu sio kujitokeza mbele yetu. Anasema hivi, kuhani hujitokeza kila siku mbele za Mungu.
Yeah.
Kwa ndo kazi ya kuhani. He must be a prayerful. Na namna pekee ya kujitokeza mbele za Mungu anasema ni kwa kupitia maombi. It is only prayer. Akiingia sehemu patakatifu pa patakatifu. Sio akiingia kanisani. Kanisani kwenu sio patakatifu.
Inaweza kuwa kanisa lakini sio takatifu kabisa.
Sio takatifu.
Kweli.
Kwa anaweza kuwa ni mchungaji wako lakini sio kuhani. Sawa? Anaweza kuwa ni mchungaji lakini asiwe kuhani.
Asiwe kuhani.
Asiwe kuhani. Haya, fungua kitabu hicho cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 3. Hapo hapo.
Sura ya 8, Waebrania 8 mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Maana neno la Mungu linasema, maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Ili atoe vipawa na dhabihu.
Na dhabihu.
A priest is a person who gives offering to Yahweh, kwa Mungu, sio kwa watu, anapeleka mbele za Mungu.
Okay.
Sawa, ana offer. Ndio maana nimekuambia unaweza ukawa mchungaji, nabii, and yet not a priest. You are a king.
Sawa.
Ndio maana akasema alikuwa ni mfalme, lakini hakuishia pale, akasema tena ni kuhani wa juu, ni kuhani.
Yeah. Mkuu wa juu sana wa Mungu.
Kwa hiyo jamaa hakuja na kofia tu ya ufalme, alikuja pia, alipewa kwa sababu ni kuhani.
Ni kuhani.
Huyu mtu lazima unampa fungu la kumi, lazima awe kuhani. Sasa the problem ni hichi. Ngoja fungua Waebrania sura ya 9 mstari wa 25 hapo hapo.
Neno la Bwana linasema, wala si kwamba atoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake.
Ndio. Ehe. Ehe. Wait. Wait. Kuna kuhani mkuu kumbe. Sawa?
Ndiyo.
Maana yake kama kuna kuhani mkuu, man of God, kumbuka kuna makuhani wengine.
Wengine.
Sawa?
Si kabisa.
Na Biblia inasema kuhani mkuu ni Yesu Kristo kwa mfano wa Melkizedek.
Ndiyo.
Maana yake kuna makuhani ambao ni wako chini yake, lakini yeye pekee Yesu ndo ana uwezo wa kwenda mbele za Baba. Na kuhani ambao wako chini yake ndio hao watumishi wa Mungu. Sasa anaweza akawa sio kuhani, lazima uangalie hiyo.
Tujue.
Kuna ujanja ujanja hapa mjini hapa, kuna uhuni uhuni unafanyika, mtu kumbe sio kuhani, hamna chochote, ni uhuni mtupu.
Yes.
Kwa hiyo kuhani ni mtu ambaye anajitokeza mbele kila siku mbele za Mungu kupeleka dhabihu. Is a spiritual man, a prayerful entity. Ni mtu anayeomba.
Ndiyo.
Ni muhimu sana ukamwamini mtu anayeomba kuliko mtu asiyeomba.
Asiomba.
Kuhani ni cheo ambacho lazima atoke. Zamani ilikuwa inafika kuhani, sawa? Anaingia patakatifu patakatifu, inabidi avue nguo zake, avae nguo safi, tena anafungwa kamba ili akiingia kule asije akafa. Kama akifa tunamvuta, kama ana vipengele, kama ana vipengele mbele za Mungu ataenda atakufa.
Tunamvuta. Ana vipengele vyake.
Kwa hiyo akifa tunavuta kamba, ikisipotingishika tunajua jamaa kashakataa ugali ukafa.
Ni kweli. Tunajua
Kwa hiyo tunamvuta.
ndio.
Kwa ni entity ambayo is special.
Pesho.
Ni breed special, my God. Ndio maana anasema akawafanya wengine wakawa makuhani na wengine wakawa wafalme. So you don't mistake ukampa hii sadaka yako unaita fungu la kumi. By the way, tuanzie tu hapa fungu la kumi, ukampa mfalme.
Sawa. Mfalme.
You must give a priest, kwa sababu mfalme hawezi kutokea mbele za Mungu.
Ndio.
Ndio maana hata wafalme walikuwa wanahitaji kuhani. You mind you kwamba kuna wachungaji sasa hivi wanao makuhani, kwa sababu wanajua we cannot pray.
Ni kweli.
Mchungaji analala masaa 24. Anahitaji watu wa kumwashia moto, kwa sababu priesthood ni cheo mtu anapewa.
Kabisa.
Kuna mtu mmoja anaweza asiwe anahubiri sana, lakini is a priest.
Akawa
Anajua mechanism zote za yeye, anaomba, is sitting, anamhudumia Mungu.
anasali, anaomba
Sikia, wewe unamhudumia mwanadamu. There is someone, kuna mtu anamhudumia Mungu.
Mungu.
That's the key point, anamhudumia Mungu. So ndio maana hapa anasema kwanza Melchizedek is a king, lakini despite is a king, ingawa ni mfalme, kumbuka ni kuhani. Kwa criteria iliyomfanya akapokea fungu la kumi ni kwa sababu ya ukuhani.
Ilikuwa ni kuhani. Okay.
Sasa hapa nawezaje kumjua kuhani?
Kuhani. Okay, hapo kuna mawili kwanza.
Ndio.
Moja, nawezaje kumjua kuhani?
Ndio.
Alafu cha pili, ni lazima nimpe kuhani.
Ni lazima.
Je, Ibrahim angeweza kupeleka popote?
Sasa angalia.
Tuanze kwanza, tunamjuaje kuhani?
Tunamjuaje kuhani? Kuhani ni jambo very tricky. Fungua kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 23.
Zaburi
37 mstari wa 23.
mstari wa 20.
Mstari wa 23.
Neno la Bwana linasema, hatua za mtu kuimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
Ndio. Sasa angalia Biblia ya Kizungu inasema the step of a good man are ordered by the Lord. Wewe hadi umejikuta kwa kuhani, huwezi mjua kuhani because spiritual things, mambo ya rohoni yanatambulika kwa mambo ya rohoni.
Rohoni.
Unajua shida ni kwamba Wakristo wanafanya vitu vya rohoni kwa kutumia macho yao ya kawaida.
Mwili na nyama.
Kwa sababu watu wamemuona anahubiri, wanajua huyu ni kuhani. Yaani mtu yote anahubiri anajua anastahili kupokea sadaka. Kwa sababu anahubiri tu anastahili kupokea sadaka yake.
Ndio.
Mbegu, sadaka ni mbegu. Kuna mbegu za kupanda mlimani, kuna mbegu za kupanda tambarare. Lakini nani anayejua hivyo? Maana yake lazima huyu mtu hawe ni mkulima wa kutosha, anaelewa kwanza ardhi.
Kutosha. Hii inaenda jangwani, hii inaenda sehemu ambazo mdongo wake una maji tifutifu.
Hii inaenda jangwani. Yeah. Sasa Zaburi anasema steps of a good man are ordered.
Kweli.
Hatua za mtu mwema au mtu mzuri zinaongozwa. Kwa hiyo ili ujikute kwa kuhani, maana yake lazima urudi kwa Mungu, kwa sababu wale waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu, na wana wa Mungu tabia yao ni kupeleka dhabihu kwa kuhani.
Wa Mungu.
Kwa Kwa hiyo hadi umejikuta kwa kuhani, ni lazima Mungu awe amekuongoza.